Wakenya wanaumia na Wakenya kwa hivi sasa hawezi kupata matibabu. Na unajua tena muuguzi, yani nurse, ni mtu important sana katika taaluma hii ama katika hospitali zetu, because ukifika hospitalini right now, mtu wa kwanza kukupokea ni nurse, hata kabla ya kupeleke katika daktari. Yeye ndo atakupokea kwanza, ajue tatizo lako ni gani, ajue je presha yako iko namna gani, ajue kama roho yako inapiga vizuri, si unaelewa tena vile kunaendaga pale vile, alafu sasa ndo akupeleke kwa daktari. Na hata ukitoka kwa daktari, kama unahitaji matibabu, nurse bado ndo atakushughulikia. Kama ni dawa unahitaji, lazima upitie kwa nurse. Kama sijui kwa mfano, kama unahitaji kufanya hata kama ni dressing, unaenda pale kwa nurse. Unahitaji sijui anything, vipimo na nini, nurse ndo anakufanyia. Lakini kwa hivi sasa takriban siku 30 wako nyumbani, na manurses wamesema kwamba hawatarejea tena kazini mpaka mahitaji yao yashughulikiwe. Kuna mgogoro hapa kati ya manurses na county government. I don't know why nurse anaweza keti kwa miezi bila kulipwa. Shida iko upande gani? Ni mishahara tu peke yake wanataka hawa manurse, ama kuna mengine ambayo pia wanataka yashughulikiwe? Mgeni wangu ambaye yuko katika studio pale vile, tusiandike na mate, manake atatueleza mengi zaidi, manake yeye ndio anaelewa na yeye pia ni muuguzi na anaelewa matatizo ni gani. Karibu katika studio zetu za Radio 47, hapa ndipo wasalimie wasikilizaji na vile vile pia wasikilizaji pia wajue ni nani ambaye yuko katika studio.
Asante sana Mwashumbe. Jina langu ni Boaz Onchari, mimi ni katibu wa chama cha wauguzi kaunti ya Nairobi na wasalimu wa Kenya wote popote mlipo.
Okay.
Naam.
Kwa hivyo katibu chama cha wauguzi kaunti ya Nairobi.
Wauguzi na wakunga Naam.
Tukisema wakunga pia kina mama wajawazito pia wanapata matatizo.
Naam.
Boaz, siku 30 hamko kazini. Hivi shida kuu ni nini Boaz? Kwa yani kwa niaba msikilizaji aweze kuelewa, maanake msikilizaji akienda hospitali hamko pale hospitalini. Shida kuu ni nini Boaz?
Ama kweli ni jambo la kusikitisha sana kuwa chini ya siku 30 sisi wauguzi hatuko kwenye mahala petu pa kazi. Kisa na maana ni magavana 47 ambao wako kwenye mgomo. Hasa sio sisi.
Ndio.
Kwa sababu Mwashumbe, unapokuwa kazini mahala pako pa kazi, lazima ule mwajiri hakikishe kuwa masuala yako yamezingatiwa, ndiposa wewe uweze kupeana zile services ambazo wewe unahitajika.
Ndio.
Kwa hivyo ikiwa mazingira ya muuguzi hayajatiliwa maanani, welfare ya muuguzi haijatiliwa maanani, yule muuguzi hawezi kuwa katika hali mwafaka pale kazini kupeana zile huduma. Haya mambo ambayo yanatufanya tuwe nje siku 30 sasa ni mambo ambayo yamekuwa kwa miaka zaidi ya 10 iliyopita. Mkataba ama CBA ambao wauguzi waliweka na serikali ya 47 za gatuzi hadi wa leo haujaweza kutimizwa.
Okay.
Naam.
Kwa hivyo mambo mawili umesema kwamba welfare na mazingira yenu hayajashughulikiwa.
Nikifafanua, ninaposema welfare iko ndani ya huo mkataba, kwa sababu mkataba ndio unaangalia haya mambo yote.
Ndio.
Kwa sababu umeuliza ni jambo lipi ambalo linafanya sisi tuwe nje.
Okay.
Ndio nimesema haya mazingira yako ndani ya huu mkataba ambayo ikiwa mwajiri anaweza kutimiza yale mambo ambayo tumeweza kuweka miadi na yakatiwa sahihi, basi ayatimize.
Ndio. Okay.
Lakini sasa iwezi kuwa chini ya miaka 7 tunaenda kwenye mazungumzo, tunakubaliana, wanatia sahihi, lakini baada inapofika wakati ya kuyatimiza wanaanza kubadilisha goalpost.
Ndio. Wanayumba yumba. Mimi kwa faida Mkenya pia apate kujua, je, mkataba wenu kwa ni vitu gani ambavyo mnataka county governments wafanyie?
Mwashumbe, ulipoanza vizuri ulisema ya kwamba unapoingia katika hospitali wa kwanza unayepatana naye ni muuguzi.
Ndio. kama kawaida, Ndio.
Muuguzi anaangalia mambo kadhaa. Na tunaposema kuwa jambo la kwanza tunapoongelea yale kwa kimombo tunasema risk allowance. Ile dhana ambayo hawa waajiri wetu wako nayo, wanasema ya kwamba ukiangalia katika vitengo vya huduma za afya kuna daktari, kuna mwana mahabara na kuna muuguzi na kuna vitengo vingine zaidi ya 17.
Ndio.
Lakini iweje Tuko katika chumba hiki. Yale madhara yote ambayo yako hapa, mimi niko exposed kwa hiyo madhara, wewe Mwashumbe uko exposed kwa hiyo madhara. Lakini wewe upatiwe marupurupu kwa hayo mazingira ambayo tupo mengi kuniliko mimi.
Huyo nani? Wewe nani? Huyo ni wewe mkufunzi.
Mimi muuguzi, tuko katika mazingira moja.
Ndio.
Kwa sababu sitaki kujifananisha kuwa mbona unapatia Mwashumbe.
Kabisa.
Mwashumbe ako na sababu, alipokuja kwa meza mliweka miadi na mkakubaliana kuwa tumeangalia mambo yako na sawa, tumekubaliana na hiyo.
Okay.
Lakini iweje inapofika kwa Boaz yale yale mazingira unaanza kumwangalia tofauti.
Okay.
Kwa hivyo yale ninasema ni kuwa tunaposema kuwa muuguzi anahitaji risk allowance ambayo iko commensurate na zile risk ambazo ako exposed to.
So Boaz, unaniambia kwamba katika hiyo hospitali moja kuna watu wako na advantage ya hiyo risk allowance na nyinyi hampewi.
Naam. Kweli.
Ni nani anapata hii risk allowance katika hospitali?
Kweli. Ukiangalia, wacha nikupe mfano kwa sababu si jambo la kuficha. Daktari anapatiwa risk allowance of 20,000.
Ndio.
Ule muda ambao anatumia kuwa na huyo mgonjwa, ukilinganisha na ule muda ambao muuguzi anatumia kuwa na huyo mgonjwa, utapata kuwa muuguzi ako na muda mwingi ya kukaa na huyo mgonjwa, lakini anapatiwa risk allowance ya shilingi 3,000.
Okay.
Sasa ndio tunasema usiangalie yale masomo ama kile kiwango ama idara unayofanya ndio tuweze kukupatia ama uweze kupatiwa risk allowance. Iangalie kupitia mwenendo wa ni masaa yapi ama ni muda mwingi ama ni muda upi ambao ninatumia kukuwa exposed kwa haya madhara.
Kwa risk.
Ndiposa ndio tunasema muuguzi pia lazima aheshimike na lazima wajibu wake uweze kutimizwa kulingana na yale madhara ambayo anayopitia.
Okay, so daktari anakula 20,000 katika risk allowance.
Naam. Naam.
Muuguzi anapatiwa 3,000.
Naam.
Proposal yenu mnataka ifike pesa ngapi risk allowance?
20,000.
20,000.
Naam.
Kwa hivyo daktari akule 20,000 na nyinyi mkule 20,000.
Naam.
Hilo ni la kwanza. La pili.
La pili, ninapoenda shule na ninahitimu na inahitaji kuwa ninapohitimu niwe na mwelekeo fulani ambao unaniguide. Kwa kimombo tunasema the career progression guidelines.
Okay.
Haiwezi kuwa like tuna operate in a vacuum.
Ndio.
Wewe uko pale tu, Mwashumbe, wewe uende uongeze masomo, unaporudi uko pale pale tu, kwa sababu mwelekeo huu hauonyeshi wewe unaelekea wapi.
Uko pale.
National government ndio inatengeneza policies. Ukiangalia sasa hivi wenzetu ambao wako katika national government, policies zinapotengenezwa, miongozo inapotengenezwa, inafuatiliwa na inatimizwa wakati huo huo. Lakini ikikuja kwa counties hawataki kutimiza. Kwa hivyo tunasema kuna mwongozo ambao ulitolewa mwaka jana ambao unasema muuguzi anatoka kiwango hiki anaenda kiwango hiki, anaporudi shule akimaliza anapandishwa kiwango hiki, na huu ndio mwelekeo na hii ndio kazi anastahili kufanya kulingana na yale ambayo amesomea.
Okay.
Hawataki kuyatimiza hayo. Iweje wao wakati policies ambazo zinawalenga zinatimizwa papo hapo? Kuna wengine ambao policies zikitolewa, vile nimekuelezea in national government, na nataka kuwashukuru na kumshukuru Waziri Duale kwa sababu amehakikisha kuwa wale wenzetu ambao wako kwa national government, policies zile ambazo zimewekwa zimetimizwa. Lakini tukija kwa magavana 47 hawataki kutimiza hayo.
Okay.
Kisa na maana hatuelewi, kwa sababu policy ikitolewa yanafaa itimizwe.
Kwa hivyo cha pili ambacho unazungumzia kando na risk allowances, unazungumzia promotions hazifanyiki katika hospitali ambazo zinashughulikiwa na county governments.
Naam. Naam, ndio nimesema hiyo career progression guideline ndio imebeba hayo mambo ikiwemo hiyo ambayo umesema ni promotion.
Ndio. Okay. Alright.
Naam.
So vitu viwili, kuna chengine pia?
Haya. Cha tatu ni kwamba kuna wenzetu wa UHC, na huu ni mgogoro ambao umekuwa, national government imetenga pesa ikaambia county government, sasa kwa sababu hawa wahudumu wa afya, wauguzi wako katika hizo hospitali ambazo ziko kwa counties, na sisi kama chama tulisema haina haja kuwapatia kandarasi ambayo ieleweki, wape kandarasi ya kudumu.
Ndio.
Hawa ni wenzetu ambao waliajiriwa wakati wa COVID, wakavumilia hayo madhara wakiwa na sisi.
Ndio.
Iweje tu muwapatie mkataba ambao huelewi? Si muwapatie mkataba wa kudumu ndio waweze pia kufaidi kulingana na yale benefits ambazo ziko katika mkataba wa kudumu.
Okay.
National government wakatimiza hayo. Lakini inakuwaje inapokuja sasa, chukua huyu kwa sababu tumetenga pesa na tumesema mpatie kandarasi ya kudumu, magavana wanasema hatuwezi kuwachukua. So iweje wewe unataka huyu akufanyie kazi, umepewa pesa ya kusema haya, hizi pesa ni za Mwashumbe, chukua huyo Mwashumbe Sasa wacha endelea kukufanyia kazi, pesa zake ndizo hizi, mlipe. Unasema sitaki. Inakuja upande mwingine, haya wakati waziri hata rais wakati wa Health Summit alisema ikiwa basi hamwataki, niko tayari kuwachukua. Hawataki.
Okay.
Sasa hawa ni magavana ambao hatuelewi wanataka nini. Serikali kuu inaposema haya, kama hamwataki tupatie sisi,
Tuwashughulikie.
tutawapeleka katika hospitali za kitaifa. Wanasema hapana.
Okay.
Ikisema haya tumewapa basi na pesa zao ndizo hizi, wapatie kandarasi ya kudumu. Wanasema hapana.
Okay.
Sasa ni watu ambao hatuelewi mambo yao.
Okay.
Lingine, uniform allowance. Mwashumbe, unapokuja pale hospitali, muuguzi utamtambua kwa yale mavazi ambayo amevaa.
Ndio. Ndio.
Si kila aliye hospitali pale anaitwa muuguzi.
Yes, utajua kwamba ni nesi na uniform zao zinajulikana.
Naam.
Kama si white, maybe unamkuta amevaa blue pale vile, na hospitali zingine ziko grey.
Naam. Kuna sare rasmi za muuguzi. Na hizi zimetengewa fedha zao pale kila mwaka. Huyu muuguzi anapatiwa fedha fulani, ndiposa unapokuja katika mahali pangu pa kazi usinipate tu nimechakaa, kwa sababu hata wewe utakubali kuhudumiwa na mtu ambaye amechakaa.
Kweli. Ndio.
Kwa sababu nikichakaa kimavazi huenda ukadhani pia nimechakaa kiakili.
Kiakili.
Kwa hivyo kuna zile pesa ambazo zimetengwa. Tukasema kwa sasa mnatupatia shilingi 10,000.
Ndio.
Lakini pia mambo na economy vile inapoendelea 10,000.
Every year shilingi 10,000. Hiyo ni uniform allowance.
Hiyo ni uniform allowance.
Ndio.
Tukasema kwa ile mkataba ambao tuliweka mwaka wa 2017 isonge in phases mpaka iende kufika 25,000.
Okay.
Ndiposa niweze kukimu yale mahitaji ya kuhakikisha kuwa zile sare ambazo zinahitajika mimi ninazo, na ndiposa niweze kuwa
Kushughulikia Wagonjwa.
kushughulikia wagonjwa nikiwa niko sawa.
Ndio.
Yes. Yeah. So tukawaeleza ya kwamba haya pia ni mambo ambayo mnastahili kuwajibikia. Tukapatiwa nursing service allowance. Nursing service allowance vile vile katika huu mkataba wa 2017 tukasema pia tumeanza na 20,000. Kwa phases iende 25,000, alafu itamalizia 30,000. Hakuna yule alishikiwa bunduki, kwa sababu tuliketi tukawaeleza ni kwa nini tunahitaji haya na wao wakakubaliana.
Ndio.
Sasa miaka 10 zaidi ya hawataki kutekeleza.
So haya yote ambayo umeyazungumzia Bwana Boaz yako katika mkataba written, ya kwamba ni sawa risk allowance tutaipandisha mpaka 20,000, ya kwamba ni sawa ile uniform allowance itapandishwa mpaka 25,000, na ni sawa pia kwamba umeita kwamba ni a nursing service allowance kwamba itapanda mpaka 30,000.
Naam. Naam. Written Naam. Naam. 25. Naam. Yes. Nursing service allowance. Yes. 30,000. Naam.
Kwa ujumla hivi nasi akipata hizi zote anafaa apokee pesa ngapi?
Kwa sababu haya marupurupu yanagharamia pia na vile kila kitengo, kwa sababu wewe Mwashumbe unaweza kuwa katika job group fulani na mimi, so sina bayana ile wewe unahitaji kupata pesa ngapi, lakini ukiweka hayo marupurupu kwa jumla utaona kuna 30,000, kuna 20,000 na kuna 10,000, 25,000.
Ndio. It's true. 50.
Yes, kulingana na yale ambayo tuliweza kukubaliana mwaka wa 2017.
Kwa hivyo allowance peke yake ni 30,000, 80,000. Hizo zote ambazo ukizichanganya. Umesema 25, 25 and 30.
Ni kweli?
So ukichanganya yote hizo allowance peke yake ni 80,000 ambao nasi anafaa apokee kila mwezi.
Naam. Na hiyo ilikuwa si ati wakati mmoja tu, kwa sababu ilikuwa imewekwa in phases.
Ndio.
Ndiposa wakati sasa atakuja kufika wakati huo, ukijumlisha itafika hapo.
Okay.
Lakini ilikuwa ilipwe kwa in phases. Yeah. Unajua sasa ukiweka wataanza kusema wewe unataka kuona marupurupu.
Itakuwa nyingi sana.
Haya ni marupurupu ambayo yalikuwa yalipwe in phases.
In phases. Okay.
Naam. Yeah.
Kwa magavana wenyewe mkiketi na wao wanasema tatizo liko upande gani? Because kama hawalipi hizi hela ni kumaanisha kuna tatizo pahali fulani. Where's the problem? Kama mlikuwa mmeagree na magavana na they're not fulfilling their promises as agreed between nyinyi, between county government na nurses. Shida wanasema shida ni gani?
Mwashumbe, nikueleze kwamba ni priorities. Haya makubaliano mwaka wa haya makubaliano ambayo yaliwekwa 2017. Tulipoenda mgomo 2019, kaunti zaidi ya 5 zilianza kutimiza. Nairobi ikiwa moja yao, Mombasa, Machakos, Kakamega Na kuna nyingine moja ambayo siwezi kukumbuka kwa sasa, lakini walianza kutimiza yale ambayo tulikuwa tumekubaliana. Hapo katikati SRC ikaingilia, ikaanza kusema sasa kuna gavana wa kaunti fulani amesema hana hizi fedha kwa sasa, kwa hivyo yeye hawezi kutimiza. Wakajikusanya pale wakasema kwa sasa basi tufanye nini? Tusimamishe haya. Sababu ambazo zilifanya wasimamishe hadi wa leo sisi hatujui. Ikiwa wewe umeanza kutimiza yale ambayo tumekubaliana, inamaanisha umetenga fedha. Na tulipokuwa tumeketi na kukubaliana, ilikuwa ni haya, muende muweke kwenye bajeti mkijua haya ndio makadirio ya yale ambayo tumezungumzia, na ndio sababu iliwekwa in phases.
Okay.
Unaona? Lakini sasa wanapokuja wanasema ati nyinyi ni wazuri, tunaona kazi zenu ni mzuri sana, wamama wanaumia, watoto wanaumia, lakini inapokuja haya, timiza haya mahitaji yangu, sasa inakuwa ni kizungumkuti.
Okay. Maybe kwa hivi sasa watasema hawana chapaa magavana. Je, are you ready to renegotiate the agreement ambayo mlikuwa mko nayo? Maybe kuna mpango kama huo?
Wajua, hata kuna dhana ile walikuwa nasema ati wauguzi wamekimbia kutoka kwa meza ya mazungumzo. Tuko tayari. Jenerali na timu yake iko tayari. Ndiposa unaona wakati kuna maandamano, jana tulikuwa na maandamano, tulienda mpaka kwenye ofisi zao. Mimi nikiandamana nikuje hapa Radio 47, inamaanisha niko na yale malalamishi, mimi naleta kwa Mwashumbe, Mwashumbe akuje kwenye meza tujadiliane.
Ndio. Okay. Okay.
Ikiwa sisi tunaweza kufanya hayo yote, tukupatie notisi ya siku 21 kuambia kuna haya makubaliano, haya majadiliano ambayo tuliweka na tukakubaliana hayajatimizwa. Rudi kuja tuzungumziane. Ikiwa kuna yale ambayo yanabadilika utayaleta.
Ndio.
Siku 21 zikaisha. Ilani ya mgomo ya siku 7 ikapeanwa. Hamna lolote walisema. Mgomo umeanza. Alafu sasa unakuja kusema wajua hatukuwa tunajua, sasa njoo tusemezane. Kwa namna fulani umedharau yale ambayo nilikuwa nakueleza ya kwamba nimekupa siku 21, kuna haya mambo ambayo hayajadiliwa.
Ndio.
Nimekupa ilani ya siku 7. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba Mwashumbe, una deni langu ambalo hujanilipa. Kabla nichukue hatua nyingine, si kama una lile ya kuniambia, niite, niko tayari kuja kwenye meza.
Katika meza. Kwa hivyo nyinyi mko tayari kuongea na magavana, lakini magavana ndio ni kana kwamba wako tayari kuongea na nyinyi.
Tuko tayari. Hawako, wao ndio wako kwenye mgomo. Kwa sababu wanapokimbia wanajificha, hawataki kuja kwenye mazungumzo. Tunawaona tu kwenye vyombo vya habari wakitishia, oh, nitakuvuta kazi, nitawafanya nini, nitasimamisha, watasema mengi kuhusu yale wamefanya, nimejenga hospitali, nimeweka vifaa, lakini hawa wauguzi wako nje, mambo yao hamjayapea kipaumbele, na ndiposa sasa hivi Wakenya wanaumia kwa sababu hawajaweka priorities katika mambo ya afya. Afya tu si majengo. Afya si vile vifaa mmeweka pale. Afya pia inahitaji yule mhudumu wa afya ambaye atapeana hizo services. Iwe ni miaka 5 au 10 utaondoka. Baada ya wewe kuondoka, ikiwa kuna yale ama ile mikataba ambayo iliwekwa, yule atakayeingia lazima afanye nini?
Aendeleze.
Atimize.
Okay.
Kuna yale mambo ambayo Moi alianzisha, yule alichukua lazima alitimiza. Ama aliendelea kuyatimiza, maana yalikuwa yamepangiliwa. Rais aliyefuata hivyo hivyo hadi rais wa leo, kuna yale ambayo yanatimiza labda yalikuwa yamewekwa na Rais Moi ama yalikuwa yamewekwa miadi wakati wa Rais Moi. Kwa hivyo isiwe asije gavana akasema wajua ya mambo mnaongelea ni mambo ambayo yalikuwa kwa serikali ambayo ilikuwa uongozini mwaka wa 2017. Haya ni mambo ambayo yamekubaliwa. Yule alitia sahihi akiwa kwa ile ofisi, alitia kwa niaba ya ile ofisi ambayo ilikuwa. Kwa hivyo haya ni mambo sasa hivi, yale mazungumzo ambayo sisi tunataka ni kutueleza ya kwamba sawa, tumekubaliana kuja tutie sahihi hapa na tupeleke kotini, nayo SRC ikubaliane ya kusema sisi tumepeana idhini.
Okay.
Naam.
Kama mjapata suluhisho katika counties pale vile, bila shaka hapa nchini Kenya kuko na wizara ya afya, na wizara hii ya afya pia imesimamiwa na Mheshimiwa Aden Duale pale vile, ndio waziri wa afya.
Naam. Naam.
Je, wizara ya afya imeingilia histori, mmeitwa ama kuko namna gani?
Nimshukuru rais, maana yeye ndio baba wa nchi. Nimshukuru kwa kumleta waziri wa afya Aden Duale. Kwa sababu yale mambo yote ambayo sisi tumeweka pale Kama kitengo cha wauguzi. Yeye katika mahala pake, kwa sababu yeye anasimamia idara ya national government, kwa sababu wanasema, oh, afya iligatuliwa. Kwa hivyo yeye anapoyatimiza yale mahitaji yetu kama wauguzi katika hospitali zetu za kitaifa yametimizwa. Ndiposa nijibu lile swali lako uliposema tumeona baadhi ya hospitali zikifanya. Zile hospitali ambazo wauguzi wako kazini ni hospitali zile za kitaifa ambazo zinasimamiwa na serikali kuu. Hapo ndio serikali imeweza kutimiza, na ndiposa na hata kwa yale ambayo hawajatimiza kuna yale ambayo yamewekwa. Juzi ulipoona Kenyatta National Hospital ilitoka kwa siku 3, lakini CEO aliweza kutoka akaita wahudumu wetu nini, our general secretary na timu yetu wakaketi na SRC na wakapata mwelekeo. Na ndipo ukaona kwa muda mchache sana wauguzi wenzetu katika hospitali ya Kenyatta wakaweza kurejea kazini. Kwa hivyo haya ni mambo tungetaka the 47 county CEOs waweze kuiga kutoka kwa Mheshimiwa Aden Duale. Waweze kuyatimiza ndiposa sisi tu.
Je, ungelipenda historia yote yani ya wauguzi, afya na kadhalika iregeshwe katika hospitali, iregeshwe katika serikali kuu?
Hilo ndilo jambo nilikuwa niliongelea. Ukiangalia walimu wako na Teacher Service Commission.
Ndio.
Hawawezi hujawaona hivi karibuni wakilalamika, kwa sababu wanapolalamika masuala yao yanashughulikiwa kutoka kitengo kimoja, the Teachers Service Commission. Kama ni CBA yao sasa, hata kama ni mwalimu ambaye ako Turkana na mwalimu ambaye ako Kisii wanashughulikiwa kwa kiwango kimoja. Angalia Judiciary Service Commission, angalia the Police Service Commission. Lile ninajaribu kusema ni kwamba tukiwa na kitengo ambacho kinasimamia hizi professional entities bila kubagua, basi tutapata mwelekeo. Lakini hilo ni jambo ambalo magavana hawataki kusikia. Leo hii jambo ambalo limegatuliwa kikamilifu, na hata si kikamilifu kwa sababu kwa kisheria inasema ni shared function. Lakini magavana wamechukua ya kwamba msiguze jambo ambalo linaitwa ni afya kwa sababu limegatuliwa. Leo hii magavana hawataki kwa sababu ukitoa jambo la afya uliregesha katika serikali kuu, hakuna yule atataka kuwa gavana. Hakuna.
Kwa nini? Kwa sekunde 5.
Kwa sababu wao wanaona yale mambo yote. Ukiangalia the national revenue ambayo wamepewa ama mgao wao ambao wamepatiwa katika ile bajeti yao kubwa kabisa wameiweka kwa mambo ya afya.
Ndio.
Lakini priorities zile wameweka sio za kuhakikisha kuwa huyu mhudumu wa afya amepata yale anahitaji. Aende pale aseme, oh, unajua hapa hiki kijiji niliweka jengo, nilienda mahali fulani nikaweka kitanda cha wagonjwa mahututi, nikakimbia fulani nikafungua theater. Unafungua nani afanye kazi pale? Ili jengo naloweka nani alifanye? Mhudumu wa afya, muuguzi lazima apewe kipaumbele, ndiposa haya yote mazuri ambayo wanatueleza yaweze kutimia.
Boss, asante sana na kila laheri katika safari yenu ya kutetea haki yenu, na hoping ya kwamba mwafaka utapatikana hivi karibuni na mtarejea katika ile hali ya kuhudumia Wakenya, maanake Wakenya wanateseka, Boaz.
Nashukuru. Asante, nashukuru. Sisi tuko tayari, magavana ndio wamegoma.
Ndio. Thank you very much. Ama vipi? Huyu ni Boaz, huyu ndio katibu yani katika kaunti ya Nairobi wa wauguzi, tukiwa tunazungumza na yeye katika Gumzo 47.